Kura na matokeo yake. Mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati amesema kuwa tume yake itashirikiana na wanahabari kupambana dhidi ya taarifa za uongo kuhusu uchaguzi mkuu. Waris Kimathi na mengi.
Tume ya IEBC inasema itakuwa na kituo cha mawasiliano kupambana na taarifa za uongo na propaganda zozote zitakazotokea kuhusiana na uchaguzi mkuu.
Way back last year to start engaging the media because we recognize the role of the media in election management. We set out to have the media as an ally and as an eye of the commission.
Zaidi, mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati amesema IEBC itashirikiana na wanahabari zaidi ya 4,000 walioidhinishwa kuleta habari za uchaguzi kwa Wakenya moja kwa moja.
At the same time, we expect the media, and they have done so by maintaining the editorial independence and also remaining the watchdog of the people of Kenya. I look forward to fair reporting. I look forward to media covering the truth, especially around numbers and figures. We shall have the result forms of all the six elective positions. Please cover the numbers, report the figures as you find them, because you'll be judged depending on the accurate reporting.
Zaidi, Chebukati amesema IEBC itatumia kituo cha kupokea maswali ya Wakenya kupambana na visa vya kuvunja sheria za uchaguzi kote nchini.
Today we are launching the media center and also the call center, which then will go a long way. That's the call center in ensuring that we are in touch with the voters out there.
Wiki moja tu kabla ya uchaguzi mkuu, IEBC inasema ipo tayari kupambana na tisho kubwa la propaganda na uongo kuhusiana na shughuli za uchaguzi zinazotarajiwa kutokea katika mitandao ya kijamii na katika vyombo vya habari. Waris Kimathi, Look Up TV, Nairobi.
Naam, shukran sana.